Majina naitwa Advocate James Lubus, ni wakili wa kujitegemea ambaye anapatikana Sumbawanga. Kwa siku ya leo ninaomba nitoe mada inayosema baadhi ya wanawake tuwapunguze waume zetu maneno ya gubu. Kwa unayenisikiliza, hivi karibuni kumekuwa na wimbi la ndoa nyingi kuwa na migogoro, hasa pale mwanaume anapokuwa amerudi nyumbani. Asilimia kubwa sana mwanamke anakuwa hamchangamkii, na hata akimchangamkia anamchangamkia kinafiki. Na baada ya hapo akienda kulala au akiandaliwa chakula, basi mwanamke tayari anaanza kuongelea maneno ya gubu, maneno mabaya, maneno ya kumchoma mume wake. Mwisho wa siku kunamfanya mume wake awe na wakati mgumu wa kufikiria. Ndio maana wanasema kwamba kwa nini wanaume wengi wanawahi kufa mapema? Sio kama wanaume wengi wanawahi kufa mapema, wanakuwa na mawazo mengi sana. Asubuhi pilikishani ya kutafuta riziki kwa ajili ya familia, mchana wote anatukanwa mitaani na vitu gani kwenye changamoto ya utafutaji wa pesa. Akidi nyumbani napo anakutana na baadhi ya wanawake ambao wanawatolea maneno ambayo sio maneno rafiki, na hivyo kuelekea wanaume walio wengi kufariki. Kama nilivyosema, mimi ni wakili na mwisho wa siku nitafanya connection ya madai ya wakili na sheria inasemaje kwenye sheria ya ndoa, pale ambapo unakuta mambo sasa yamekuzidi wewe mwanaume unanisikiliza, ni hatua ipi ifate. Kwanza kabisa naomba uangalie kitabu hiki hapa, kimeandika baadhi ya wanawake tuwapunguzie waume zetu maneno ya gubu. Kitabu hiki niliandika ni mimi mwenyewe na nimefanya utafiti wa kina kwa kutumia baadhi ya wanaume ambao walikuwa ni wahanga wa janga hili. Kwa ndugu mwanamke unayenisikiliza, tambua kwamba mwanaume ndio kichwa cha nyumba na huwezi kuishi bila mwanaume. Hata pesa unazopata za vikoba bila mwanaume wewe kukuwezesha bado haiwezi kukusaidia. Kwa naomba mwanaume anapofika nyumbani kwako kuwa ni mtu wa kumfariji, kumpunguzia mawazo na shida alizozipata siku kutwa nzima. Maana yake wamekuwa wakihangaika sana kutwa nzima akitafuta riziki yake. Mwanaume unatakiwa umsifu. Akilipa ada ya mtoto, mwambie hongera, umelipa ada za mtoto, wewe ndio mwanaume, wewe ndio kila kitu. Akikununulia nguo nzuri, mwambie hongera kwa kununulia nguo nzuri, wewe ndio mwanaume, wewe ndio kila kitu. Akiwasaidia wazazi wako, sema hongera mwanaume, umejitahidi sana, endelea hivyo hivyo, okay. Sio kwamba kila anachokifanya kwake anaona hakifai. Mwisho wa siku anachukua maamuzi ya kukuacha wewe, unabaki unahangaika na familia. Natambua kwamba katika familia nyingi hakuna familia ambayo haimuhitaji mwanaume. Mwanaume ndio kila kitu katika, kama kichwa cha nyumba kinavyosema. Mwanaume ni faraja kwako, hata kama utakuwa na pesa nyingi kiasi gani, lakini bila mwanaume hakuna unachokifanya. Kwa hiyo wewe mama unayenisikiliza, usimwekee mwanaume mume wako mawazo. Mwache atafute hela, mjenge nyumba, msomeshe watoto shule, atafute kwa bidii. Yale maneno unayokuwa unampatia, mwisho wa siku muda wote wewe umeongea maisha, lakini anabaki kichwani kwangu kwamba yani kweli ananidharau. Na lazima nikueleze, wanaume asilimia kubwa sana, hata kama amekosea hapendi kusemwa, hata kama amekosea vipi hapendi kutukanwa, hata kama amekosea vipi hapendi kudharauliwa. Mwite muonye kwa lugha ya upendo, mwandalie chakula kizuri, mwana nimekuandalia chakula na mazungumzo haya na haya, naomba tuongee. Sio kabla hajakaa tu tayari maneno yanaanza, mara hiki fulani vitu gani. Kumbuka pia na mema, kuna mambo mema ambayo ameyafanya kipindi cha nyuma. Kwa mema aliyoyafanya pia uyakumbuke kwamba hata napo yeye sio malaika, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Na ndio maana kwenye vitabu vyangu vya nyuma na kwenye semina yangu nyingi nimesema kwamba kama ukitaka kuwa mwanaume ambaye amekamilika, basi nenda ukaolewe na malaika mbinguni. Kwa sababu wanaume wote wana matatizo na wanawake wote wana matatizo. Kilichotakiwa ndani ya nyumba ni uvumilivu tu. Sasa nini kifanyike kama haya kikukuta? We mwanaume ambaye unanisikiliza, chukua yafuatayo. Sawa? Mwite kwanza kwa wazee, mkalishe chini, mpeleke kanisani, mpeleke kwa mchungaji, mpeleke kwa shehe. Usichukue maamuzi ya moja kwa moja kumwacha, kwa sababu ukimwacha watoto wako wale ambao ni damu yako ndio watakaohangaika. Ugomvi wenu nyinyi msiupeleke kwa watoto, watoto watakaohangaika ni watoto wenyewe. Sasa nini cha kufanya kama yote imeshindikanika? Basi kama yote imeshindikanika, basi nenda takata ukaombe talaka. Baada ya kuomba talaka, watakushauri uende mahakamani. Sasa tunakuja hapo kwenye sheria ya ndoa inasemaje? Sheria ya ndoa inaposema pale ambapo Mmefunga ndoa ndio talaka inaweza ikatolewa. Ina maana talaka inatolewa kwa ndoa ambazo zimefungwa tu. Kama ndoa haijafungwa, maana yake nyinyi mnaishi kama mahawala na hauna haki dhidi ya mume wako. Kwa hiyo wewe kaombe, kafungue, kasajili ndoa kwanza, ndio ujue kabisa kwamba wewe ulimuoa ni mke wako au mume wako halisi. Nisije nikakuchosha, endelea kunifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube. Nadhani kwa ushauri zaidi namba iko hapo. Lengo langu kubwa ni kutoa elimu kwa jamii ambao wanachukua maamuzi mabaya kwa maneno mabaya ya mwanamke. Kwa na kushauri na mwanaume unanisikiliza, kama kikukuta hayo yote, toka tu nje, usipende kubishana na mwanamke, kwa sababu kikawaida huwezi kubishana na mwanamke. Wanawake umeongea neno moja, imeongea maneno 10, utaishia kumpiga tu. Kwa bora ukae kimya, kama imekuzidi kabisa, toka tu nje tu, kapumzike huko unakojua. Asante sana.